Kama gavana tumejitolea kuhakikisha kwamba kutoka siku ya Jumatatu tangu mheshimiwa age hadi tarehe 4 tutasimamia matanga haya. Haya ni matanga yetu. Najua matanga ya Waluhya lazima watu wakule. Tumeongea na familia, tutasimamia kila kitu katika boma hili before tarehe 4, kwa sababu itakuwa ni siku ya mazishi ambayo pia tutakuwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto atakuwa hapa siku ya Jumanne ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi wa 3, ambapo tutakuwa tunaandaa mazishi ya mheshimiwa wetu. So wito wangu kwa wanakakamega, wana Malava ni kwamba matanga haya tuwe watu ambao wako na subira. Matanga haya tuendeshe kwa njia ya amani, because Mheshimiwa Malulu was a very peaceful man and will not want the family to be stressed na kelele za waheshimiwa. So waheshimiwa wote ambao wanakuja hapa mkuje kwa amani, in a respectable manner. Tumekubaliana na familia ya kwamba hakuna siasa itapigwa katika boma hili. We don't want politicians to take advantage ya matanga haya.
Katika hii jamii ya Injendi, tumepoteza watoto wa Injendi wawili, Samuel na Moses Malulu Injendi. Naomba tu Mungu azidi kutupanguza na mkono wake mtakatifu, avute machozi ingawaje ni ngumu, lakini tunaita Mungu ashuke katika hii jamii na hata wale wote ambao wamefiliwa. Namshukuru gavana wetu yote ambaye ametenda. Tunakushukuru gavana, tumekuona tukajua baba yetu ameingia na tutashiba. Umetufanyia mambo ya ajabu, na acha tu Mungu mwenyewe akuelekeze na akufungulie mali unaona ni pagumu. Asanteni waombolezaji wote kwa kusimama na hii jamii. Nimeona hakika upendo ambao mmekuwa nao na Mheshimiwa Moses Malulu Injendi. Moses Malulu Injendi amekuwa mtu wa amani, mtu wa upendo, hapendi vita. Amekuwa akisimama na wajane wale ambao hawajiwezi, lakini wakati wake Mungu amesema ampumzishe kwa amani. Naomba tu Mungu azidi kumpumzisha kwa amani, pamoja tukiomba pamoja na watoto wake